Naam, waligani yetu wa Fetty Media, time nyingine tena tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kupeana info kutoka kila kona ya dunia. Nazungumzia kule South, West, North, lakini bila kusahau East. Tuna contain all na kukusogezea chini ya kupendwa ya Fetty Media. Subscribe, turn on notification, wakaribisha marafiki zako, watumie linki za kutosha ili mradi Fetty Media izidi kuwa chama kubwa. Tunakutana, tuna enjoy every time. Tuna contain habari zote, michezo, burudani, entertainment ndo mahala pake, siasa, bila kusahau mikasa ambayo inawakumba wenzetu. Basi moja kwa moja utakutana nayo katika channel yako hii hii ya Fetty Media. Hatuko basic kwa michezo tu, hatuko basic kwa entertainment, tuko basic kwa nini? Tuna contain vitu vyote ili mradi kila mtu apate kuwa na furaha ya nafsi yake pale anapokuwa una join na sisi Fetty Media. Na kuna kubwa ambalo limetokea, limeshangaza wengi, kwa nini lifanyike hivi kwa status yake? Ehe, kulikuwa na media nyingi pale, ma television na nini, so why yeye akaamua kudirect mara moja kwa moja, akawa na kameramani wake wa kumrekodi katika msiba wa hayati Lowassa. Imezua mjadala, imezua conversation huko mitandaoni. Mwijaku azua conversation mitandaoni, lakini kubwa kuliko ni maneno yale ambayo ameyazungumza Mwijaku na ambayo yamekuja kufanya watu wazidi kumshambulia kwa namna moja au nyingine. So make sure unakuwa na sisi kuanzia time hii hapa mpaka pale ambao utakuwa tuna sign out. E bana bro, mambo vipi?
Poa kabisa bro.
Unafahamika kwa majina yepi? Unafanya mishe gani?
Ya, nafahamika kwa jina Rifat Ibrahim. Ya, mimi na duka langu la nguo hapo Sinza.
Okay, kwa ni mfanya biashara.
Ya.
Kwa experience yako ya biashara, kwanza toka umeanza na sasa ipofikia, unaona kuna utofauti gani mwanzo na sasa hivi ambako upo?
Ya, ni utofauti mkubwa sana, nimeendelea. Ya, sasa hivi nina vitu vingi, wateja wengi ndani na nje ya nchi.
Ushauri wako kwa vijana, wao una ushauri waingie kwenye biashara hii ambayo unafanya au wajaribu create vitu vingine ambavyo vitakuwa vya kitofauti na wao wapate kuwa watu wa kitofauti, wafanye biashara, waingize mpunga, sababu tumeona watu wengi sana wakifanya biashara za nguo.
Ya, sina la kuambia mengi vijana wenzangu, ila nachopenda kuambia wasisubiri kuajiliwa, wajiajiri hivyo tu.
Na wanao kukwambia bana, tunajiajiri, tunaanzia wapi? Hatuna hata senti 5 mfukoni.
Ya, wajitafute.
Wakakope au?
Ya, sasa hivi kuna mikopo kwanza. Ya, wajitafute vijana. Ya, huwezi ukashindwa. Ujue kijana ni damu ambayo inachemka, tofauti na kufanisha na mzee ambaye kwa sasa hivi hata ukimwambia bwana mzee kanitafutia hata 30,000 inakuwa ni shida.
Haswa.
Tofauti na kijana, kijana atabeba mchanga, ya atatembeza hata viatu hivyo.
Mimi nikushukuru sana kwa upande huo wa ushauri kwa vijana wenzio, lakini vile vile kuna kubwa ambalo liko mbele yetu hapa, swala zima ambalo linaendelea kwa sasa hivi linalomgusia Mwijaku kuonekana akiwa katika msiba wa hayati Lowassa Masaki, akiwa yuko amejirekodi like aliplan kwamba arekodiwe pale na sign daftari la lambilambi, kitu kama hiko, salamu za lambilambi, umeona eh? Then akiwa anamfariji au kuongea maneno mawili matatu na mtoto wa marehemu, miongoni mwa mtoto wa marehemu. So tumeona ni kitu fulani ambacho watu wengi kwa mitandaoni, watu maarufu wamekizungumzia kwa upande wa positive. Kwa nini ikawe hivyo na sio vile? So kwa upande wako unadhani alikuwa sahihi yeye kujirekodi kwamba amehudhuria msiba huu?
Hakuwa sahihi kabisa kujirekodi kwenye msiba kwamba kahudhuria, hapana. Yaani mimi na shoti navyoona ni kama kaenda ili tumuone kwamba halienda, na sio vitu sahihi kabisa kufanya kwenye maeneo kama yale, kwa sababu kumbuka watu pale wana huzuni, mtu kafiwa na mzazi wake, mtu kafiwa na babake, mtu kafiwa labda na mume wake, hivyo kwa pale kuna watu wengi sana. Yeah, so Tanzania tupu, kuna watu ambao hata wametoka nchi jirani hapo wamefika mpaka pale Masaki, afu yeye anaenda kujirekodi kwamba eti kwamba alienda kwenye msiba na kwa daftari la rambirambi. Yaani kaenda ili tuone kuwa alienda kwenye msiba. Yeah, mimi naona hivyo.
Lakini hilo tunaona miongoni mwa wasanii wengi sana huwa wanafanya vitu kama hivyo, wakitoa misaada yao, wakiwa wanahudhuria katika shughuli kama hizo hapo za majonzi. Wamekuwa yani ni kama kitu fulani ambacho wamejijengea wao, kama ni vitu ambao ni lifestyle yao.
Nadhani kwa nini nawapelekea hivi ni kujaribu kuwashawishi watu kwamba na okay, kwa kupitia video hii mimi Diamond Platnumz niko msibani, so make sure jamani fans wetu mnahudhuria misiba na nini, au ni kujaribu kutafuta kiki fulani fulani na kupea invitation kwa watu.
Yeah, mimi naona kama kutafuta kiki tu. Yeah, naona ni kutafuta kiki. Kwa sababu gani? Hata usipoenda kutoa msaada wako ni kwamba watu hawatozika. Yeah, watu hawatofanya vitu vyao. Kwa hiyo hela yako sio ndo kwamba ndo chanzo cha kwenda pale kuwazalisha na wengine, watu wanaolia nini, watu wana huzuni. Hata usipoenda, watu hawatojaji sana kwa nini hujaenda. Kwani wote Watanzania wote tumeenda, si hatujaenda. Lakini unafanyika.
Na msiba ni wa Tanzania.
Ya, na lakini msiba unafanyika na watu watazika, sisi tutaomboleza kama Tanzania nchi nzima na nchi jirani.
Na pia kutokana na tangazo la mama la maombolezo ya siku 5.
Yeah.
Na miongoni mwa mtu ambaye na komenti yake au ujumbe wake ambao umezidi kutembea kwa mtandaoni ni Master J. Kama unajua huyu ni jaji, lakini ni mdau wa music sana muda mrefu. Kuhusiana na kile kitu ambacho amekizungumza kuandika kwamba nyie watu ambao mnakwenda kwenye misiba mnakuwa na lengo lipi? Kuwafariji watu au kufanya mambo yenu? Yaani muda kwenye misiba then mnakuwa mnajirekodi hivi na vile. So ni kitu ambacho kimepokelewa kwa ukubwa sana na watu wengi wamempongeza kwa kile kitu ambacho amekiandika. Unadhani kwa nini yeye akaamua aandike hiko kitu? Aidha baada ya kuona some famous people wakijirekodi misibani, sio huu tu lakini hata misiba ambayo imetokea huko nyuma, au ameona mbona ni kama Mwijaku naye amezidi sana yani kufanya vitu vya kiki kiki.
Ya, mimi naona ni Mwijaku kazidi sana. Kwa sababu hata ukiangalia tukiachana hivyo ambao kazidi sana, ni kama udhalilishaji. Unaendaje kujirekodi msibani? Ni kwamba eti ulienda au nipo msibani, yani unajirekodi nipo msibani natoa rambirambi. Sasa hela zako sisi zinatuhusu nini? Hivyo yani kuna vitu ambavyo huwezi ukafanya sehemu kama zile. Kuna sehemu unaweza ukafanya hivyo vitu kwamba bana nilijirekodi labda nimeenda labda sehemu kubwa klabu, ya nimeenda labda makasino nini, lakini sio sehemu ya msiba, watu wapo wana huzuni, pale kuna watu wakubwa.
Kweli.
Ya, kwa sababu yule fariki ni sio mtu mdogo, kwa maombolezo ya siku 5 sio kitu kidogo.
Sure.
Ya, mtu anaenda kujirekodi ili watu tumuone kwamba alienda. Kwani asingeenda ingetokea nini? Au asingejirekodi ingetokea nini? Waandishi wa habari wapo Tanzania tunajua kama kina Fet Media, nadhani kama mlifika pale. Ya, mtu anajirekodi kama hivyo. Ni vitu ambavyo haviwezekani.
Na kitu ambacho kingine na nukuu ambacho amekiandika Master ni kwamba hizo kazi tuachie waandishi wa habari, sio wewe kama wewe personal kujirekodi, hata kama sio kujisnap kwa kutumia mkono wako, lakini pia hata kutumia watu tu ambao maybe unakuwa like a team kwa ajili ya kazi hiyo special, inakuwa haipendezi. Kwanza kabisa katika maadili yetu ya Tanzania sisi upande huu inakuwa haiko poa. Nikushukuru kwa time yako, nikushukuru kwa kuwa nasi, subscribe na kutana on.